Rgs TV ndio jina la chaneli yako hii pendwa. Mimi ni Rafael Mtui. Tafadhali bonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha juu ya tarehe mbaya sana ambayo kila ikifika inaleta mabalaa makubwa sana kwa taifa la Israeli. Tangu miaka mingi sana hadi miaka hivi karibuni kumekuwa kukitokea mabalaa makubwa sana kila inapofika tarehe hii. Ni tarehe gani? Kaa pamoja na sisi. Ni mabalaa gani hayo? Kaa pamoja na sisi, nitakupa orodha ya mabalaa ambayo yamekuwa yakitokea kila inapofika tarehe hii. Okay? Ukitazama hapa kwenye screen unaona kuna maneno haya yanasomeka kama Tisha B'Av. Sina uhakika sana jinsi ambavyo yanasomwa. Tisha B'Av ni neno la Kiebrania linalomaanisha tarehe 9 mwezi wa 5, tarehe 9 mwezi Av kwa kalenda ya Kiebrania. Hii tarehe ukileta kwenye kalenda yetu huwa ni siku ambayo inaangukia kati ya siku za Julai ama August kwenye kalenda yetu Gregorian calendar. Tisha B'Av ni siku kubwa sana pale nchini Israeli. Ni siku ya huzuni na ni siku ya uchungu mkubwa sana kutokana na mabaya au mabalaa makubwa ambayo yamekuwa yakitokea ama yakilikumba taifa la Israeli kila inapofika tarehe hii. Kabla hatujaona hayo mabalaa, maana nataka nikupe mifano ya kutosha ya mabalaa ambayo yamekuwa yakitokea kila inapofika tarehe hii. Nataka tuone jinsi ambavyo wanaiadhimisha. Kile ambacho unapaswa kufahamu kwamba kila mwaka tarehe 9 mwezi wa 5 ni siku ambayo kila Mwisraeli anatakiwa kukaa mkao wa hali ya maombolezo mazito. Ina maana kwamba katika siku hiyo kwanza kabisa ni marufuku kula au kunywa kitu chochote. Jambo la pili ni marufuku kuvaa viatu vya ngozi. Jambo la tatu, hakuna kuoga au kunawa popote. Jambo la nne ni kwamba hakuna ruhusa ya kujipaka mafuta ama krimu yoyote. Jambo la tano ni marufuku kufanya mapenzi ama michezo yoyote ile ya kimapenzi. Jambo la sita ni kwamba hakuna ruhusa ya kukaa kwenye kiti chenye urefu wa kawaida, ni mwendo wa kukaa chini au kwenye viti ambavyo ni vifupi mfano wa vigoda. Jambo la saba ni marufuku kusoma Torati, labda usome zile sehemu zenye masimulizi ya huzuni. Jambo la nane, hakuna ruhusa kupeana vitu kama zawadi. Jambo la tisa ni marufuku kusalimiana, inatakiwa kupishana tu kama manyumbu. Jambo la 10, hakuna mambo ya kutoana out au kwenda safari za kistarehe. Sasa ni nini hasa ambacho kilitokea? Ngoja tuanzie mbali, ni kurudishe nyuma tuone jinsi ambavyo kasheshe zima lilivyoanzia kule zamani sana kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 13 na 14, wakati wana wa Israeli wako jangwani kuelekea Kanaani ama nchi ya ahadi. Unakumbuka katika sura hii ya 13 na 14 walitumwa wapelelezi 12 kwenda kupeleleza nchi ya ahadi. Lakini katika wale wapelelezi 12, wapelelezi 10 kasoro wapelelezi wawili ambao ni Joshua na Caleb waliongea magumashi kuhusu nchi hiyo na kuwafanya watu wapaniki kwa hofu na kukata tamaa ya kuendelea na safari hiyo. Siku hii ambayo wapelelezi hawa walikuwa wanatoa ripoti ya upelelezi wao ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 5. Sasa kutokana na pumba ambazo waliongea hawa jamaa 10, Mungu alitoa adhabu kali kwamba watu wote waliokubaliana na taarifa hiyo mbovu hawatafika Kanaani, watazurura jangwani kwa miaka 40 ili wafie huko. Siku 40 ambazo zilitumiwa na wapelelezi wale ziligeuzwa zikafanywa kuwa mwaka mmoja kwa kila siku, kwa hiyo ikapatikana miaka 40. Yes. Kuna kumbukumbu za andishi moja linaitwa Midrash ambazo zinasema kwamba siku ile Mungu alisema, mmenung'unika mbele yangu bila sababu, hivyo nitaifanya siku hii, yani tarehe 9 mwezi wa 5, kuwa ni siku ya kulia katika vizazi vyenu vyote. Sasa maneno haya hayapo kwenye Biblia, ama tuseme Musa hakuyaingiza kwenye kitabu cha Hesabu. Sasa ngoja nikupeleke moja kwa moja kwenye majanga ambayo yamekuwa yakitokea kwa Waisraeli yanayotokea katika tarehe hii, tarehe 9 mwezi wa 5 kwa kalenda yao.
Hapa tutataja 11 tu na tutayataja kwa ufupi ili kuepusha mambo yasiwe mengi sana. Balaa zito na la kwanza ambalo liliwapata Waisraeli tarehe hii ilikuwa ni siku ile majeshi ya mfalme wa Babeli Nebukadreza walipovamia jiji la Yerusalem na kulichoma moto kabisa. Ila mbaya zaidi ni jinsi ambavyo walichoma moto na kuharibu kabisa hekalu. Hiyo ndio habari mbaya kabisa, hekalu la mfalme Suleiman, hekalu ambayo ndio lilikuwa ni moyo wa imani ya Wayahudi lilipochomwa moto na kuangamizwa kabisa. Hii ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 587 BC. Tukio hili liko kwenye kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 25 mstari wa 8 na wa 9. Balaa la pili ni hili hapa. Tunafahamu kwamba baada ya hekalu hili kuharibiwa na kuchomwa moto, miaka michache baadaye lilikuja kujengwa na kina Ezra na Nehemia kwenye Biblia. Lakini sasa hekalu hili lilikuja kubomolewa tena miaka kama 600 baadaye na majeshi ya dola ya Kirumi, Roman Empire. Hii ilikuwa ni mwaka 70 AD, na tukio hili lilitokea tarehe hii hii, tarehe 9 mwezi wa 5. Yesu mwenyewe alikuwa ametabiri kubomolewa kwa hekalu hili kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza na wa pili. Unabii huu ulikuja kutimia miaka 40 baadaye, mwaka 70 AD, na tangu hapo halijajengwa tena hadi leo. Sehemu ile ambapo lilijengwa hekalu hili ndipo pamejengwa msikiti maarufu wa Al-Shakira au maarufu kwa jina la Dome of the Rock, mita chache kutoka ulipo msikiti ule mwingine maarufu unaoitwa Al-Aqsa. Tufahamu kwamba matukio haya mawili tu ya kubomolewa kwa hekalu hili yanatosha kabisa kuifanya tarehe hii, tarehe 9 mwezi wa 5, kuwa ni tarehe mbaya sana, kwa sababu hekalu lilikuwa ni kitu muhimu sana sana kwa imani ya Wayahudi, hata kama tungeishia hapa. Lakini tuendelee balaa la tatu ambalo limewapata Waisraeli kwenye tarehe hii ya utakumbuka siku ile majeshi ya Roman Empire walipoua Wayahudi 580,000 walipovamia mji wa Betar. Kama umesoma historia umekutana nayo. Tukio hili lilifanywa na majeshi ya Rumi katika kuzima vita ya Wayahudi iliyoongozwa na Simon Bar-Kokhba katika kupinga utawala wa Kirumi juu yao. Ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 135 AD. Vita hii ni maarufu kama Bar Kokhba Revolt. Balaa la nne, vita vya msalaba, Crusades. Ni vita vilianza tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 1096, ambapo kwa kalenda ya Kiyahudi ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 5. Zaidi ya Wayahudi 10,000 waliuawa ndani ya mwezi wa kwanza tu tangu vita hiyo ilipozuka. Kwa wale ambao hawafahamu, vita vya msalaba ama Crusades vilikuwa ni mlolongo wa vita vilivyoratibiwa na Kanisa Katoliki kwa lengo la kuutoa mji wa Yerusalemu utoke mikononi mwa Waislamu ambao ndio walikuwa wakiutawala kwa wakati huo. Vijana walioshiriki vita hivyo ambavyo Katoliki ilidai ni vita vya haki, just war, waliua hovyo. Twende kwenye balaa la tano. Wayahudi ambao walikuwa wakiishi nchini Uingereza walifukuzwa na kutakiwa kuondoka nchini humo tarehe 18 Julai mwaka 1290, na hii ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 5 kwa kalenda ya Kiyahudi. Na kupa balaa la sita kwa haraka haraka, Wayahudi ambao walikuwa wakiishi nchini Ufaransa walifukuzwa na kutakiwa kuondoka nchini humo tarehe 22 Julai mwaka 1306, na hii ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 5 kwa kalenda ya Kiyahudi. Balaa la saba, Wayahudi waliokuwa wakiishi nchini Hispania walifukuzwa na kutakiwa kuondoka nchini humo tarehe 31 Julai mwaka 1492. Hii iliangukia tarehe 9 mwezi wa 5. Balaa la nane, Ujerumani walianza vita vya kwanza vya dunia, yani the First World War, tarehe 1 na tarehe 2 mwezi Agosti mwaka 1914, sawa na tarehe 9 mwezi wa 5. Tukumbuke kwamba vita hivyo ndio vilifungua mlango wa kuanza mauaji makubwa kwa jamii yote ya Wayahudi waliokuwa wakiishi bara la Ulaya, ambapo mwishowe Holocaust ilifuata na kusababisha Wayahudi milioni 6 kuuawa wakati wa vita vya pili vya dunia. Balaa la tisa. Balaa la tisa ni kwamba SS Kamanda huyu maarufu anaitwa Heinrich Himmler alipewa rasmi uthibitisho wa final solution kutoka chama chake cha Nazi. Ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 5. Final solution ni kuhabarishe, ni sawa na kusema suluhisho la mwisho kwanza. Yes, chama cha Nazi kilijadili kuhusu Wayahudi waishio Ulaya na kisha kufikia maamuzi kwamba wauawe wote. That was the final solution. Baada ya hapo, mchakato wa kuanza kuwakusanya Wayahudi walioishi nchi zote za Ulaya zilizokuwa zikitawaliwa na Ujerumani, na walipelekwa kwenye vituo maalum, concentration camps, kwa ajili ya kuuawa. Concentration camps ilikuwa ni kama tuseme ni viwanda vilivyopokea Wayahudi na kuwaua, kama vile malighafi zinavyopelekwa viwandani ili kuchakatwa kwa ajili ya kupata bidhaa. Balaa la 10 ilikuwa hivi: tarehe 23 Julai mwaka 1942 Wayahudi walianza rasmi kusombwa kwa maelfu kutoka Warsaw Ghetto kupitia Treblinka kwenda kuuawa. Hii ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 5. Balaa la 11, yes, ni ule mpango wa mwaka 2005 juzi tu hapa ulikuwa ukifanywa na waziri mkuu wa Israeli kwa wakati huo Ariel Sharon wa kuwaondoa Waisraeli walioishi huko Gaza ili kutenganisha Wapalestina waishi huko peke yao, japo si sawa kibibilia kulingana na Waisraeli. Mpango huu ulipelekea ama ulisababisha Wayahudi 800 kuhamishwa kwa nguvu na kuacha mali zao zote eneo linaloitwa Gush Katif huko Gaza. Mpango huu ni maarufu kwa jina la Israeli Disengagement Plan. Wayahudi hawa 800 walihamishwa tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2005 na ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 5 kwa kalenda ya Kiebrania.